Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladys Nestori Jafari, nimetokea Mwanza, Igoma, Shamariwa. Nimekuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Nilikuja mahali hapa mwaka 2021 nikiwa nina matatizo ya uvimbe. Nilikuwa nina uvimbe mkubwa sana, nilikuwa nina vimbe tatu. Uvimbe mmoja ulikuwa sentimita 12.7, ulikuwa kwenye shingo ya kizazi, na vimbe zingine mbili zilikuwa ndani ya kizazi. Nilifika mahali hapa, nilifanyiwa maombi na mchungaji na Mungu ameniponya.
Hayo makofi hayo yanataka ugomvi na Yesu. Ndiyo. Kwa hiyo amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, naona labda hamjanielewa. Makofi mliopiga, hata mtu aliyeponywa jipu hawezi kupigiwa Mungu makofi ya namna hiyo.
Kwa kuponywa jipu. Umesikia maneno hayo? Vigelegele kwa Yesu Kristo, vigelegele kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yaani jaribu la ugonjwa usilifananishe na jaribu lolote. Jaribu la ugonjwa ni jaribu linalougusa moyo wa mwanadamu. Labda mngemuona Ayubu ndiye angewaeleza kikombe nilichokuwa nacho mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na hali ya kukata tamaa sana. Hata ndugu zangu wakawa wanasemaje, huyu anashindwa kwenda hospitalini, tunasema tumpeleke hospitalini, hataki, anakazania maombi. Maombi yanaondoa uvimbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikawa namtumainia Bwana. Nikawa ninakuja mahali hapa kwenye maombi. Kwa kweli yupo Mungu mahali hapa. Kwa wanaopafahamu Mwanza ni mbali sana, ni kilomita nyingi sana.
Ndiyo.
Siwezi kutoka Mwanza kuja mahali hapa. Niliona nikikaa kimya, moyo wangu ulikuwa unaumia sana. Wapo watu walioniombea, wapo watu walifunga na kuomba kwa ajili yangu. Nikawa namuomba Mungu aniwezeshe nije niseme nini Mungu alichokifanya.
Yes.
Nimemuona Mungu katika madhabahu haya.
Wale waliokuwa wanasema kwamba maombi yanaweza kuondoa vimbe, wamepata ripoti kwamba maombi yanaweza.
Ndiyo.
Piga kelele, sema Yesu Kristo anaweza. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu Kristo yanawezekana.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii, ameniponya, na wiki hii inayoanza kesho nitaelekea nyumbani kwangu Mwanza. Na Mungu awabariki.
Wow. Wow. Gladi,
Abe?
asante kwa moyo wako wa kurudi tena hapa kutoka Mwanza kuja kusema hayo uliyoyasema.
Amina. Amina baba.
Umeleta shule nzuri kwa watu wa kanisani na kwa watu wa duniani kote. Huu ndio Ukristo na hii ndiyo namna ya kuonyesha shukurani Mungu akifanya jambo. Hautapatwa na maradhi ya aina nyingine yoyote tena, kwa sababu Mungu amepata utukufu kwa kazi yake kwenye maisha yako.
Amina. Amina baba.
Ongeza makofi kwa Bwana. Jamani, amina. Hilo jambo lililofanyika hapa, hilo ndo linanifanya mimi mbinguni nionekane nimefanya kazi yangu. Nionekane nimefanya kazi yangu. Mungu apate utukufu kwa yale anayofanya. Asante sana.